Hawajakaa katika siasa ama uongozi, hutaki waingie. Kuna vitu ambazo zimefanyika hivi majuzi, watu wanaibuka na wengine wakongwe katika siasa hawataki kabisa wengine wakaweze kuingia. Hivi karibuni tulikuwa tunaona Babu Owino kule Migori alipoingia katika upinzani akasimama hivi. Mama Ida Odinga alisimama akamwambia aje, akasema, akaambia vijana hataki mchezo hapo. Lakini ukweli ni kwamba hawataki Babu Owino akaweza kuingia pia akaweza kung'ara katika hiyo sekta ya siasa. Wanasiasa raizi wanataka kuvunja wadogo wao miguu. Hivi saa hizi kuna Natembeya, ule jamaa kule Trans Nzoia, ule gavana ambaye anapiga siasa yake ya kuendelea. Leo hii mtu sasa ukimtajia maendeleo ambayo Natembeya amefanya, anakuambia Natembeya hatoshi. Yule Natembeya ametengeneza stadium inaelekea kuisha. Yule Natembeya ametengeneza Mother and a Child Hospital Tom Mboya. Yule Natembeya ametengeneza Trans Nzoia, sasa hii inaonekana. Sasa hii ukienda Trans Nzoia at least inaonekana, Kitale inaonekana inafaa ipewe city kwa sababu ya mtu mmoja tu. Yule the former governor ule Patrick hakuna kitu alifanya. Saa hii ukiambia mtu Natembeya nataka kuunganisha Waluhya, anakuambia wacha uongo. Lakini ukweli ni kwamba tunataka mtu wa maendeleo. Wewe unatuambia ya kwamba mtu ako katika serikali, tunataka shares ya 30%. 30% shares is about the development yenye mtu ameleta kwa ground. Hatuko hapa kwa sababu baba yako ako hapo ndani. Tunakuuliza kama baba yako aliitwa kwa serikali, ametuletea nini na nini? Simama utuambie ametuletea nini na nini. Leo hii tunataka mtu achitaje aseme nimekuwa kwa serikali ya Moi mpaka ya Kibaki mpaka ya Uhuru, nimeleta na nini na nini Western. Mashini zetu zinazimwa, sukari ya Ishagwi, mtu anakuambia bado kuna vikoko wa siasa watapanga Western. Utapanga aje bila maendeleo? Sisi tunataka mwananchi wetu pia, mara hii tukiingia kwa table tukuwe na kitu. Hatutaendelea kusimama hapa kwa sababu ya kupraise majina ya watu. Mtu kama Mudavadi, simuongelee vibaya, baba yake alikuwa ndani ya serikali akapewa, lakini yule Mudavadi bado ukienda hapo primary school ya hapo kwake